Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Leo tumehudhuria katika moja ya uzinduzi wa kitu kikubwa sana. Bana, hii ni Brotherhood ambayo inajumuisha nyota kadhaa, ma legend hawa. Nikiwa namaanisha Ringo pamoja na Masantula. Bana, watu wabaya. Masantula watu wanapenda sana sauti yako ile.
Alala, sijui umenielewa. Unasema nini wewe?
Bana, hiyo ni icon yako, hongera, ni kitu kikubwa sana.
Asante sana.
Mimi nakaa na wasanii tofauti tofauti, nikiwauliza makomediani wazuri, of course moja kwa moja wananitajia watu, unasikia na Masantula. Wanapenda hiyo icon yako, tuliipataje?
Hii ni kipaji kutoka Mwenyezi Mungu na kalma ambayo anaitoa Mwenyezi Mungu. Ndio nasema ashukuriwe sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kila mtu anaweza kufanya anachokifanya mwenzie. Na kila mtu anakuwa na ladha yake. Hata unavyoongea sauti yako naona kama bezi, afu mimi naona kama naongea mono. Kwa hiyo tumetofautiana. Kwa hiyo ni kama Mwenyezi Mungu, kila mtu alivyompa toni yake Mwenyezi Mungu yeye.
Hongereni kwanza, tamthilia yetu inaitwaje ile?
Tim timu mikasa linakuja hili sema linakuja lile, malao malai malao malao.
Team we. Hatari bana, Kitimtim ni moja kati ya tamthilia ambayo inafanya poa sana. Tukizungumzia tamthilia ambazo zina message lakini pia zina comedy ndani yake, basi Kitimtim inaweza ikawa tamthilia namba moja, na nafikiri ni one among of the best tamthilia ambayo imeanza kabla ya tamthilia zingine hizi kuziona. Hongereni bwana, mule mnaua sana.
Asante sana. Asante sana. Siku hizi watu wanatuita Sidingo ni kwa sababu si tupo tu.
Combination yako wewe na Dullvan ni moja kati ya kitu ambacho wanakipenda sana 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 sana.
Usimwite Dullvan, mwite Dazu.
Dazu. Sorry.
Ukishazungumzia swala la kitimtimu mwite Dazu. Ukikutana naye huko mwite Dullvan. Ila akiwa kwenye kitimtimu anaitwa Dazu.
Bwana, combination yenu iko vizuri sana. Imechukua muda gani mpaka kuweza kupata ile chemistry nzuri ambayo mko nayo sasa hivi?
Kikubwa ni kuelewana, kupanga, kufikiria. Muona creative ndio umefanya mpaka unatuona mimi tunaonekana na Dullvan nikikutana kule anaitwa Dazu. Kitu kinapendeza. Ndio.
Watu wanapenda characters ya Tini na Pili.
Yep.
Kirudi huku kuna na Masantula na Du na Zuu.
Dazu.
Ilikuwaje kwanza kuweza kuchagua kwamba Zuu wewe tena na Masantula, alafu Pili wewe tena na Tin White?
Kutokana na kata inavyokwenda, yani iko hivi. Mwanzo tulikuwa tunafanya vibonzo, lakini tukaja kwenye story. Story inakujaje sasa? Story lazima tuwe tuna kitu ambacho kinaita ladha. Ladha tunawekaje sasa? Ndio tunaweka kama vile kama mwenye nyumba na wapangaji wake. Au kama wapangaji na mwenye nyumba. Kwa hiyo lazima leo umeme umekatika, zamu mwenye nyumba hataki kwa sababu nyumba ya kwake. Basi na kesho ikatika wanasema bwana Lucas ulinunua weka nayo umeme. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo lazima mfanye kitu fulani ambacho ndio maana kukuta kuna Dazu na Masantula, unakuta kuna Pili na Zunde, lakini lengo letu ni hili, tunaitakiwa tuishi, lakini sema ndio changamoto ni nyingi.
Moja. Baadhi ya makomedian wanaumia sana, wanaona mbona kama washikaji wamependelewa sana na DSTV, umetoka mpunga mrefu sana. Kwa nini? Yaani kwa nini wao?
Basi wacha tuvimbe. Wacha tuvimbe. Sasa kukuuliza kuna mtu apenda vitu vitamu mjini? Sasa wewe unataka nini? Wacha uvimbe. Sasa wewe usipovimba sasa uvimbe lini sasa? Kama DSTV imeamua kuamini, inakupa mpunga, inakupa maisha. Sasa wewe unataka nini? Hivi unadhani katika 1000 sina hata 999 watu wanatamani. Sasa umepata bahati, kwa nini usivimbe? Vimba. Kuna wakati wako ukifika naye unavimba. Ukinywea unanywea kweli. Lakini ukikata kuvimba vimba.
Sawa, hebu tuongee na baadhi ya makomedian wao hawafanyi kazi. Kazi wao ni kulalamika tu kwamba fulani anabebwa, fulani ana bahati, fulani nini. Wao hawafanyi kazi, yani hawataki
Mwache abebwe. Yaani mbeleko imeumbwa kwa sababu ya kubebwa, imewekwa kwa sababu ya nini?
ya kubeba watu.
Basi waache abebwe. Mwenye wakati wa kukaa kwenye mbeleko mwache akae. Yaani maisha yako hivyo. Ukiona mtu anaweza kukaa kwenye mbeleko mwache akae.
Sawa, wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye umedumu kwenye tasnia muda mrefu sana. We respect you, you are a legend.
Yap. Yap.
Na tunakuheshimu pia kwa kile ambacho una, yes, kwa kile ambacho una represent.
Naam, naam, naam. Naam. Naam.
Ni kitu gani ambacho unaona sasa hivi wadogo zako wanafanya wanakosea, alafu labda pengine una neno lolote la kuambia bwana kwamba tukipunguza baadhi ya hivi na hivi na hivi?
Yaani kikubwa niwaambie tu wadogo zangu. Kama unapenda sana na kama Mungu amekujalia kuwa na sanaa, basi kuwa serious. Usipokuwa serious utaona kama kila siku unaonewa.
Kabisa.
Kuwa serious, kazi yoyote lazima uwe serious. Ukiwa serious na unachokifanya, naamini utanyoka. Bila hivyo utajiuliza kwa nini nyoka avae shanga wala kikuku.
Bana, sisi tukikaga kwenye TV zetu tukiwa tunasubiria kitimtim. Kitimtimu ikianza tunaonaga kama ni watu ambao wanaendaga straight up sana, yani washikaji hawakoseagi. Lakini tukiangaliaga behind the scene tunaonaga kuna vitu vingi, yani mnakosea, mnacheka.
Tunacheka sana. Unacheka, binadamu wote ana bandama na mapafu na maini. So na mapafu na maini. Kwa hiyo lazima vitu kama hivyo viwepo tu. Yoyote tunachokifanya, kwa sababu kama wewe unacheka, sikuwa sisi tujaumbwa.
Sasa wewe unafanyaje kitu wewe unacheka mwenyewe?
Kwa hiyo unapokula unategemea ufanye nini mwisho wa siku? Okay. Mwanangu inapendeza sana.
Haina noma.
Napenda sana kuliko flampeni.
Haina noma. Bwana Masantula, Masantula anaondoka bwana. Masantula anaondoka, lakini kipindi bado anaondoka, si ngoja tu tuendelee kuongea naye. Mshiti. Masantula. Leo walikuwa na jambo lao bwana. Masantula ndo kama hivyo unavyomuona bwana Masantula. Anataka kuondoka bwana, ameitwa hapa kidogo. Anaongea ongea na watu nini. Nadhani leo tumepiga naye story kadhaa kadhaa hivi. Kuna kitu au kuna vitu vingi ambavyo tumeweza kujifunza kutoka kwake. Yeye kama legend, mmoja kati ya watu ambao wameshafanya vingi kwenye industry ya comedy, and this time around bado anaendelea kufanya poa sana. Ukiangalia DSTV kuna tamthilia ambayo inaitwa Kitimtimu. Bwana, hawa ni jamaa ambao wanafanya poa na leo walikuwa na jambo lao pale. Jamaa aoneshe. Hiyo inaitwa Brotherhood Pub. Brotherhood ni mmoja kati ya wadhamini ambao wametumika kuwadhamini bwana Ringo pamoja na Masantula na kusimamia kazi zao kiujumla. Bwana Masantula kuna kitu kimoja ameongea, kama unaipenda sanaa ipende na ifanye kama kazi. Vijana wengi this time tunawaona wanakuja kidogo, wana hits, baadaye wanapotea. We don't know why. Nilikuwa nataka nimuulize hili swali Masantula. Nilikuwa nataka nimuulize bwana, inakuwaje? Mbona watu wanakuja, watu wanapotea? Nyie ma legend mbona mnafanya vizuri kwa muda mrefu sana? Mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction bwana, behind the camera yuko mwanangu ambaye kila siku anakuwa anafanya tuna look good, tuna shine. Bwana, huyu jamaa anaitwa Director Jima, mzee wa wazungu. Yani kila unapomuona yeye anakuwa amevaa t-shirt nyeupe. Have a nice day, man.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.